Hili ni fumbo. Hii ni siri kubwa sana iliyopo ndani ya historia ya mwanafunzi wa Yesu aitwaye Petro. Fumbo hili limekuwa likiwachanganya watafiti wa maandiko wa karne nyingi za baadaye, na siri hii ndiyo ambayo mpaka sasa imegawa baadhi ya madhehebu kwa kushindwa kuitafsiri. Sasa leo tunaenda kuangalia siri iliyopo ndani ya Petro. Yesu anamwambia, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Sasa siri iliyopo ndani ya maneno yale ni nini? Na fumbo lililojificha ndani ya maneno yale ni lipi? Leo tutaenda kuyaangalia katika historia ya Mtume Petro, ikiwa hii ni sehemu ya pili, na kama uliikosa sehemu ya kwanza ya historia ya Mtume Petro, basi video ipo katika chaneli yetu. Tuliweza kumwangalia historia ya Mtume Petro tangu anazaliwa mpaka anapoitwa na Bwana Yesu. Na siku ya leo tutaenda kuangalia mambo mengine mengi ya tofauti kumuhusu huyu mtu anayeitwa Petro. Mambo haya naamini kabisa yatakuwa sehemu kubwa ya maarifa yako na ongezeko kubwa la hazina yako ya ndani. Huyu ni mwanafunzi aliyekuwa na umri mkubwa kuliko wanafunzi wengine wote wa Yesu, na mpaka Yesu anamuita, huyu ndiye mwanafunzi pekee aliyemfuata Yesu akiwa tayari ndani ya ndoa. Hii ni Hazina ya Kanisa. Kama bado huja subscribe channel, ni kuombe tu usubscribe sasa ili usipishane na mambo haya mazuri yanayokuwa yanakujia kila wakati katika chaneli hii. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Ninakukaribisha katika kipindi hichi, karibu na tuwe wote. Sasa tukio hilo kubwa ambalo limewagawa watu wengi kama nilivyokuwa nimeelezea, linatajwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 na mstari wa 18, ambapo ukisoma pale maandiko yanasema hivi: nami ninakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa kinacholeta utata pale ni huo mwamba unaozungumzwa hapo ni nani? Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ambapo sasa kila mtu anautafsiri mwamba huo kwa uelewa wake. Sasa baadhi ya tafiti hizo ni kama ifuatavyo. Maoni ya Wakatoliki juu ya mwamba ambao Yesu anauzungumzia hapo, anasema hivi: juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa Wakatoliki wao wanaamini kuwa jina la Petro lilitoka kwa Yesu na lina maana ya mwamba. Hivyo Yesu anaposema wewe ndiwe Petro, anamaanisha kwamba wewe ndiwe mwamba. Alafu anasema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hivyo basi Petro ndio mwamba unaozungumzwa hapo na Yesu. Kwa kusema hayo, ina maana ya kwamba kanisa Katoliki linaamini kuwa kanisa la Mungu duniani linajengwa juu ya Petro. Na kwa kuthibitisha hayo, anapewa ufunguo wa mbinguni na duniani, na anazitumia funguo hizo katika umwagiko wa Roho Mtakatifu Yerusalemu, kanisa lilipoanzia, alafu na kanisa lilipoanzia na Samaria na nyumbani kwa Kornelio aliyekuwa mpagani. Hivyo katika imani hii au tafiti hii ya Kikatoliki ni kwamba Petro ndiye papa wa kwanza kabisa duniani, na baada ya kufa kwake mamlaka yake hurisiwa na wengine. Ijapokuwa katika sheria hizi za sasa za upapa ni kwamba papa ni lazima hawe toashi. Sasa Petro alikuwa yupo ndani ya ndoa.
Nadharia ya pili ni hii hapa. Hii ni nadharia tofauti na ile ya Wakatoliki. Hii ni nadharia ya mitume. Ninaposema ni nadharia ya mitume, yaani baadhi ya watu wa zamani waliita nadharia hii, waliita nadharia ya mitume. Inasema kwamba mwamba aliouzungumzia Yesu pale ni mitume wote kwa ujumla, kwa sababu mitume wote ni msingi wa kanisa kwa mujibu wa maandiko haya. Efeso sura ya 2 mstari wa 20 inasema hivi: mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Hivyo anaposema juu ya mwamba huu, basi mwamba anaozungumza hapo ni mitume wote. Hivyo Petro hakuwa mwamba pekee kama ambavyo maandiko yanasema juu ya mwamba huu. Kwa maana hiyo sasa yeye sio wa pekee, bali mitume wote wale ndio mwamba unaozungumziwa pale na Yesu, ambapo wanalithibitisha hilo kwa kufungua Ufunuo 21 mstari wa 14, ambapo inasema kwamba ukuta wa Yerusalemu mpya una misingi 12 na juu yake majina ya mitume 12. Hivyo basi, kwa mujibu wa nadharia hii inasema kuwa Petro alikuwa ni msemaji tu wa wale mitume wengine, hivyo aliwawakilisha. Haikuwa na maana yeye ndiye mwamba wa kanisa litakalokuwa juu yake, ila mitume wote ndio mwamba wa kanisa, na kanisa linajengwa juu ya mwamba wa mitume au juu ya msingi wa mitume. Na kwa kuthibitisha hayo, ona maneno ya Yesu anayomweleza Petro. Anasema hivi: nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Kitabu cha Mathayo 16:19. Ni pale pale mara baada ya Yesu kuongea maneno yale na Petro, anaendelea hapa, anampa funguo za ufalme wa mbinguni. Lakini sasa nadharia hii inasema kwamba zile funguo hazikuwa za Petro pekee, bali ziliwakilisha mitume wote kama ambavyo inaelezwa katika Mathayo hiyo hiyo 18:18, ambapo anasema hivi: amini na waambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Hivyo tunaona hata zile funguo za mbinguni zilikuwa ni kwa niaba ya mitume wote. Hivyo nadharia hii inasimama kuonesha kwamba mwamba uliotajwa pale ni mitume wote 12 wa Yesu, haikuwa mtume mmoja. Sasa hiyo ni nadharia ya pili, inaitwa nadharia ya mitume. Lakini nadharia ya tatu, hii ni nadharia ya kijiografia. Nadharia ya tatu ni nadharia ya kijiografia, ambapo nadharia hii inasema hivi: tukio hili lilitokea pande za Kaisaria Filipi. Ukisoma katika Mathayo 16:13 inakuonyesha sehemu waliokuwepo pale Yesu na mitume walikuwa pande za Kaisaria Filipi. Eneo hili lilikuwa kaskazini mwa Israeli. Lilijengwa juu ya mwamba mkubwa wa chokaa wenye urefu wa futi 100. Hapo palikuwa na hekalu la mungu Pan wa Kigiriki na palihesabiwa kuwa mlango wa Hadesi. Sijui kama unanielewa. Yani alipokuwa amesimama Yesu maeneo ya pale, maana pande za Kaisaria ya Filipi, katika pande hizo kulikuwa na mwamba mkubwa sana, ambapo ule mwamba ulikuwa umeenda urefu wa futi 100, ambapo sasa katika dola ya Kigiriki, dola ya Kiyunani, miaka hiyo walikuwa wanaweka au wanaufanya ule mwamba kuwa sehemu ya ibada ya miungu yao, ambapo kuna mungu alikuwa anaitwa Pan, ambapo palihesabiwa kama mlango wa Hadesi. Tunaposema mlango wa Hadesi, ni pango ambalo Wagiriki waliamini ndio njia ya kwenda kuzimu. Hivyo Yesu anaposema juu ya mwamba huu, alikuwa anaelekeza kidole kwenye ule mwamba halisi kabisa mkubwa waliokuwa wameusimamia pale. Kisha akasema milango ya Hadesi haitalishinda. Kumbuka Hades nimesema ni njia ile ya kuelekea kuzimu, kwa alikuwa anamaanisha milango ya Hades, yani milango ya ile njia ya kuelekea kuzimu haitalishinda, kama isemavyo Mathayo 16:18. Hivyo mazingira yanatoa picha halisi, mwamba wa kweli dhidi ya mwamba wa kiroho. Sijui kama umenielewa hapo. Hiyo ni nadharia ya pili. Sasa nadharia ya tatu ni hii hapa. Yesu anaposema juu ya mwamba huu, hakumaanisha Petro ndo huo mwamba, bali mwamba alioumaanisha ni yeye mwenyewe. Yesu ndiye mwamba wa kanisa na kanisa linajengwa juu yake. Sasa na mimi kama mwalimu wako ninasimama katika nadharia hii, na hii ndo nadharia yenye ukweli kuliko nadharia zote tulizozitaja hapo juu na nadharia nyingine nyingi ambazo unaweza ukazisikia. Nadharia hii ndo nadharia sahihi, ambapo inasema kuwa mwamba aliokuwa anausema Yesu kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, anamaanisha mwamba ni yeye mwenyewe. Sasa ninalithibitisha hili ni kwamba kwanza kabisa Yesu anaposema wewe ndiwe Petro, neno Petro katika Biblia ya Kiyunani lilitumika Petros, likiwa lina maana ya jiwe. Kwa jina la Petro maana yake ni jiwe. Sasa katika Biblia inatamkwa kama Petros. Jiwe hilo linaweza hata kushikwa na mikono, ila anaposema juu ya mwamba huu, sasa lile neno mwamba huu, neno mwamba katika Biblia ya Kiyunani au Kigiriki lilitumika neno linaitwa Petra, likiwa linamaanisha mwamba mkubwa au mawe makubwa yanayobakia kwenye mwamba. Hivyo kwa maneno hayo pekee tunathibitisha kuwa Petro si mwamba, ila ni kipande cha jiwe, ila kuna mwamba halisi ambao ni mkubwa, kanisa litasimama juu yake, na mwamba huo ni Kristo mwenyewe. Tofautisha neno Petra na neno Petro. Petro ni jiwe, Petra ni mwamba mkubwa. Yote haya yanakuja kutokana na swali aliloliuliza Yesu. Swali hilo ni kwamba watu wanasema kuwa mimi ni nani? Wanafunzi wote wakamjibu, wengine wakasema wewe ni Eliya, na wengine wakasema Elisha, na wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii. Yesu akawauliza wale wanafunzi kuwa ninyi mnasema kuwa mimi ni nani? Wote wakanyamaza kimya. Hapo ndipo Petro alipojibu kuwa wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye juu. Yesu baada ya kusikia jibu la Petro akasema, heri wewe Simon wa Yona, maana si mwili na damu vimekufunulia haya, ila Baba aliye juu. Ndipo Yesu anamaliza na maneno hayo, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa kikubwa hapo ni kuwa Petro alipewa ufunuo na Mungu kuhusu Yesu, kwa maana Yesu anasema mwili na damu havikukufunulia haya, bali Mungu pekee ndo kakufunuliwa. Kwa maana hiyo sasa Yesu anaongea kwa ufunuo huo ambao Petro aliupokea na anayaongelea. Kwa hiyo Yesu anautumia ufunuo huo huo ambao Petro aliupokea kumuhusu Yesu kuwa wewe ndiwe Kristo. Kwa ufunuo ule ule aliopokea Petro, Yesu anaendelea kuutumia ufunuo wake kwa kumwambia sasa juu ya mwamba huu, anamaanisha anaendelea kupita na ufunuo ambao Petro aliupokea. Sasa kuhusu mwamba ni sifa ya Mungu tangu Agano la Kale. Mwanadamu tangu Agano la Kale hana sifa ya kuwa mwamba dhidi ya Mungu. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 4, maandiko yanasema yeye ndiye mwamba, akiwa anamaanishwa Mungu. Lakini katika Zaburi 18 mstari wa 2 anasema hivi, Bwana ni mwamba wangu. Kwa hiyo neno mwamba lilikuwa ni sifa ya Mungu mwenyewe. Lakini pia Paulo anasema wazi, hakuna awezaye kuweka msingi mwingine ila ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11, Paulo anaonyesha Kristo ndiye mwamba ambao umekwisha kuwekwa na hakuna mtu yoyote anayeweza kuweka tena msingi wowote au msingi mwingine juu ya ule mwamba au zidi ya ule mwamba ambao ni Kristo Yesu. Lakini pia kikubwa ni kwamba Petro mwenyewe anasemaje? Petro mwenyewe anathibitisha kuwa Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni. Unajua ni nini kilichomzuia Musa kwenda Kanaani? Kwa sababu Musa alipiga mwamba mara mbili ukatoa maji na Mungu akumpa maagizo hayo. Kitendo cha Musa kupiga mwamba mara mbili kilihesabika kuwa ni kosa kubwa sana. Kwa sababu gani? Mwamba ambao Musa aliupiga pale jangwani ulikuwa unamaanisha Yesu mwenyewe, ulikuwa unamtabiri Yesu mwenyewe. Kwa kitendo cha Musa kuupiga mara mbili inamaanisha anaharibu ufunuo wa Mungu kwamba Yesu msalabani hawezi akaenda mara mbili, maana ndani ya Yesu yanayo yako maji ya uzima, watu wana kiu. Kwa hiyo ilikuwa ni sharti Yesu apigwe msalabani, ule mwamba ukishapasuka maji yatoke, watu wanywe wakate kiu. Lakini Musa akaupiga mara mbili. Kitendo cha kupiga mara mbili kuna haribu ufunuo wa Mungu juu ya tukio kubwa la Yesu kuendea msalaba mara moja. Kwa maana hiyo, Yesu anapomwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ana maana mwamba ni yeye mwenyewe Yesu. Lakini pia elewa mlinganisho wa maandiko kutoka katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4, mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Fananisha na Efeso 2 mstari wa 20, Kristo mwenyewe akiwa jiwe kuu la pembeni. Hivyo basi mantiki ni kwamba kanisa haliwezi kujengwa juu ya mwanadamu aliyekosea. Petro aliwahi kumkana Yesu mara tatu. Mara baada ya kuambiwa yale maneno na Yesu, tunaona alimkana Yesu mara tatu. Lakini pia Petro alikemewaga na Yesu kwamba rudi nyuma yangu shetani. Lakini pia Petro aliwahi kukemewa na Paulo. Kwa maana hiyo, kama Petro ndiye mwamba, hana sifa, kwa sababu maandiko yanasema wala milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Kwa maana hiyo, kama Petro ndio mwamba, tunaona Petro anatingisika. Ni mwamba gani ambao kanisa litajengwa juu yake ukiwa unaweza ukatingisika, unaweza ukatingishwa? Hivyo basi, kutokana na madhaifu ambayo Petro alikuwa nayo kama mwanadamu, hakuwa na sifa ya kuwa mwamba wa kanisa. Lakini pia mababa wa kanisa kama Ambrose, Jerome na Agustino nao pia walisema kuwa Petra ni Kristo. Anasema juu ya mwamba huu, neno lile lililotumika Petra ni Kristo mwenyewe. Hivyo basi nilikuwa natamani kwanza leo tuangalie utata wa hili swali ambalo limewatatiza watu wengi, alafu katika kipindi kijacho ndo tutaendelea tena na historia ya Mtume Petro, ambapo katika kipindi kijacho tutaenda kuangalia ni kwa nini shetani anapanga kuwapepeta wanafunzi wa Yesu kama vile apepetavyo ngano, lakini Yesu anasema nimemwombea Petro. Yaani shetani alipanga kuwaharibu wanafunzi wote wa Yesu, kuwajaribu, aliomba kibali na akakubaliwa. Alafu Yesu anamwombea Petro pekee, anasema nimekuombea wewe Petro. Kwa nini anamwombea peke yake Petro? Tutaenda kuangalia na mambo mengine mengi na siri nyingine nyingi zilizojificha juu ya huyu mtume wa Mungu anayeitwa Petro, mtu mwenye sifa ya kuwa kiongozi wa kanisa la kwanza. Basi ni kuomba usikose sehemu ya tatu ya mwendelezo wa historia ya Mtume Petro. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Namba zetu ni kama unavyoziona hapo kwenye skrini yako. Kwa maombi, maombezi, ushauri, basi unaweza ukazitumia namba hizo hapo, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Usiache kutuombea, tunahitaji sana msaada wako wa maombi. Utuweke mikononi mwa Mungu na Mungu atakubariki sana. Na kama hujasubscribe, naomba usubscribe channel hii na utusaidie kushare kwa ndugu, rafiki na jamaa, ili mambo haya yazidi kuwafikia watu wengi sana. Ila nikuombe usikose kipindi kijacho.